Mahakama sasa inamtaka mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kueleza ni kwa nini serikali inakiuka maagizo ya mahakama kuhusu suala la kurejea nchini kwa wakili Miguna Miguna.
Na Jaji John Mativo ameagiza mwanasheria mkuu au wakili mkuu Kennedy Ogeto afike mahakamani Jumatatu kuiarifu ni kwa nini maagizo yote yamepuuzwa.
Chemutai Goin na taarifa zaidi.
Juhudi za wakili Miguna Miguna kurejea nchini zimeendelea kugonga mwamba, huku mahakama ikielezea kushangazwa kwake na uamuzi wa serikali kupuuza maagizo ya mahakama ya kumruhusu wakili huyo kurejea nchini. Jaji John Mativo akiitikia ombi la wakili wa Miguna akimtaka mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kufika mahakamani Jumatatu wiki ijayo kueleza ni kwa nini maagizo hayo hayatiliwi maanani.
I can't believe that Miguna Miguna is telling us a lie when he says that the authorities of the airlines, Air France and Lufthansa, told him that it was Kenya President's office that was issuing those instructions.
Wakili Miguna ambaye sasa amekita kambi Ujerumani alitarajiwa kuwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta siku mbili zilizopita. Hata hivyo, shirika la ndege la Lufthansa lilimzuia kuabiri ndege hiyo baada ya kupata tahadhari kutoka kwa afisi ya rais.
It appears that there is someone somewhere who may be exercising executive powers contrary to the powers of those that are in the executive. As I've just said, the Minister for Internal Security told me that he was in the dark. He did not know what was happening. The President himself made an announcement, a bold announcement, at the burial of Charles Rubia that Miguna Miguna should come back to the country. Then the question that arises, who is this calling shots in the President's office?
Kwa upande wake, afisi ya mwanasheria mkuu inasisitiza ina nia kumruhusu Miguna kurejea nchini, lakini vyeti vyake vya usafiri haviko sawa.
Miguna Miguna can use his Canadian passport to access Kenya. We can now facilitate his re-entry from Jomo Kenyatta International Airport. If he wants to apply for a new generation passport, we are willing to reissue him with that passport because his passport expired. This is not a complicated matter, Your Lordship. It is so clear that he can only travel using a valid passport.
Dr. Khaminwa, what do you say about that?
Yes.
Before?
And what we have, we have orders of Justice Chacha Mwita. They are very clear. Those orders have been reinforced. They have been reinforced by Justice Korir. Your Lordship doesn't have the jurisdiction to vary them.
No, I'm not varying those ones.
Yeah, you cannot vary.
We can only work up consent that will enforce those orders.
And he
That's what I meant.
makes it very clear that he can enter the country using the ID card. They have made it very clear that he can enter the country unconditionally.
Wakili wa Miguna John Khaminwa anasema kando na mazishi ya mama mkwe aliyotarajiwa kuhudhuria, familia ya Miguna imepata msiba mwingine na kuwa serikali itakuwa imekosa utu kumnyima muda wa kuomboleza na kuzika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.